Angalieni, hebu angalieni Muchina pale, ndio ile Muchina. Hebu angalieni Muchina pale, alafu uniangalie, uniambie uone venye watu wamekaa na huku. Cheki.
Wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Hakuna kitu kibaya kwa hii dunia kama kuongelesha watu au kuongelesha rafiki yako mwenye hakusikilizi, anakuacha ukiwa unajiongelesha, yeye anaangalia kando. Mfano walimu ambao mnanitazama hapa, hakuna kitu kibaya kipindi ambapo mwalimu anafunza darasani hesabu, kemia, Englishi, Kiswahili, masomo yoyote yale, alafu napata kwamba wale wanafunzi ambao wanafunzwa wamelala, wanapiga stori kwenda pale kando. Kile kitendo uuma mwalimu sana. Hata wewe kipindi ambapo maybe unapigia jirani yako stori au unaongelesha marafiki zako, alafu unapata kwamba kipindi ambapo unaongelesha rafiki yako, yeye yuko bisi kwa simu, yuko bisi anacheka kwenda yani kuelekea kwa upande mwingine. Hiyo kitu inaonyesha madharau, hiyo kitu inaonyesha kwamba hautakikani. That is the situation the UDA candidate for Olkalou by election yupo. Hiyo ndio situation ya candidate wa UDA eneo bunge la Olkalou yupo. Anaenda kupiga kampeni, anazungumza na wananchi. Wananchi wako kwenye makundi wanapiga stori, hawana haja na yeye, wako tu na haja ya kupewa token simu waende nayo nyumbani, kwa sababu kusema ukweli, kwenye uchaguzi huu wa Olkalou mdogo, serikali imeweza kuwekeza pesa pale. Yeyote mwenye anaenda kumsikiliza Muchina Nyaga, candidate wa UDA, unamwagiwa pesa. Lakini sasa wananchi wanamuonyesha Muchina Nyaga hadharani. Muchina Nyaga anazungumza, wananchi wako tu bise kupiga stori, wanamchekelea tu, wanasubiri wamwagiwe pesa waondoke waende nyumbani, waende kupigia candidate wa DCP kura Julai tarehe 16. Nimejaribu kuzungumza na wachache kutoka kwa ground, wananiambia Bwana Ezra, wacha wao wakuje na pesa watupee, wacha wao watuletee kila kitu ambacho wanaona wanatuletea, lakini tarehe 16 itakuwa ni siku ya kuzika UDA eneo la Mlima. Hayo si maneno yangu, lakini mpenzi mtazamaji, ni kwa nini wananchi wanapuuza kusikiliza candidate wa chama cha UDA upande wa Olkalou? Wanamwacha tu anajiongelesha.
Hebu angalieni Muchina pale, ndio ile Muchina. Hebu angalieni Muchina pale, alafu uniangalie, uniambie uone venye watu wamekaa na huku. Cheki. Hakuna mtu ako na shughuli na yeye. Ah, ndio ule Muchina. Hebu muone anaimba pale na wamama.
Ati Kamau must win.
Ah, hakuna mtu anaweza linganisha kama Ungolo na mtu mwingine kama Ungotho tu eh? Cheki. Ona watu venye wanakaa, ona watu venye wamekaa huko.
Ngoja. Bado kinyeta mwisho.
Ai, cheki watu hata hawana story na yeye. Cheki tũngĩte kuoya mbia ĩno thirikari tũtingĩmĩthika na mũguongo. Tũkĩte kuoya mbia ithuĩ.
Hapa hatutaki kuweza kuzungumza sana. Wengi wa wananchi katika kaunti ya Nyandarua, eneo bunge la Olkalou, wanampuuza Bwana Muchina Nyaga Samuel, candidate wa UDA, kwa sababu ya hasira pamoja na siasa za Mount Kenya.
Nimekuwa nikiwaeleza kwamba uchaguzi huu mdogo wa Olkalou, kama uko makini, uchaguzi huu utatumika kama referendum ya kupima iwapo William Ruto yuko na nguvu upande wa Mlima Kenya, na Rigathi Gachagua atajipima nguvu iwapo yupo na nguvu vile vile kwenye ngome yake, kwa sababu nimekuwa nikisikia UDA wakisema oh, mlima ni ngome yao, wananchi hawawezi wakawapuuza. Sasa tunasubiri tuweze kuona tarehe 16 tuone ni wapi ambapo UDA itapata hizo kura ambazo wanasema eti kwamba ile ni ngome yao. Kuna watu ambao bado hamjanielewa kipindi ambapo ninasema kwamba uchaguzi huu mdogo wa Olkalou utatumika kama referendum. Iwapo Ruto atashindwa na DCP itashinda, lazima ujue kwamba kuna baadhi ya viongozi kutoka kwa serikali watahama waingie DCP ya Rigathi Gachagua kwa minajili ya kushinda uchaguzi mwaka ujao. I think you should know that. Iwapo DCP itashinda hichi kiti, it will be taken, the perception will be William Ruto ameshamaliziwa eneo la Mlima Kenya, hana lake pale. Na ndio maana unaona William Ruto anapigana sana kwa udi na uvumba ili kuweza kuhakikisha kwamba angalau ashinde kile kiti cha Olkalou, kitu ambacho najua ni impossible. Sasa atatoa wapi kura? Wewe mwenyewe ukiangalia atatoa wapi kura kipindi ambapo unaona wananchi, Muchina Nyaga anazungumza but wananchi wako tu wanamwangalia, wengine wako tu wanapiga story, wengine wako kwenye makundi wanasubiri tu pesa. Atatoa wapi kura? Mbona watu wa mlima, watu wa Olkalou hawana haja na candidate wa UDA Bwana Muchina Nyaga? Number one, siasa za one term pamoja na hasira dhidi ya UDA na William Ruto. Wiki chache zilizopita mliona jinsi ambavyo wananchi waliweza kuvandalize billboard ya candidate wa UDA, wakachoma kabisa. One term, kauli mbiu ya kupinga utawala wa William Ruto na UDA katika kanda ya Mlima Kenya imekuwa ikishamiri eneo la Olkalou. Hiyo inadhihirisha kukataliwa kwake Rais William Ruto moja kwa moja eneo la Mount Kenya. Kwa hivyo one term na hasira dhidi ya UDA na William Ruto ndio imefanya Bwana Muchina Nyaga, yani Bwana Muchina Nyaga, wananchi hawamtaki kabisa. Yeyote mwenye yuko ndani ya chama cha UDA anaonekana kuwa msaliti wa eneo la mlima. Namba 2, wananchi wanasema kwamba hawataki kumsikiliza candidate wa UDA Bwana Muchina Nyaga kwa sababu tayari DCP ya Rigathi Gachagua imechukua uwanja. Wanasubiri tu IEBC iweze kuconfirm Sammy Kamau Waweru Ng'otho kama mbunge mteule wa eneo la Olkalou. Sasa mgombea wa DCP Sam Kamau Waweru Ng'otho, unajua sababu ambayo imefanya amependwa na wananchi, amekuwa na Rigathi Gachagua kipindi cha furaha na kipindi Cha majuto au kipindi cha madhara, kudharauliwa kwake Rigathi Gachagua. Alipokuwa kwa serikali, Bwana Sam Kamau Ng'otho walikuwa na Rigathi Gachagua kwenye afisi yake kama political advisor wa youths. Lakini Gachagua alipoondolewa tena walikuja na yeye hapa nje. Amekuwa coordinator wa DCP mashinani. That is the reason as to why wananchi wanampenda. Gachagua yuko na uzito Nyandarua na Olkalou, kitu ambacho kimeweza kuchangia mpaka bwana Muchina, mpaka bwana Samuel Kamau Waweru Ng'otho anapendwa. Sijui kama unanielewa. Na mwisho, kitu ambacho kimeweza kufanya wananchi hawataki UDA kabisa ni kutotimiza ahadi za kampeni ambazo Rais William Ruto aliweza kupeana. Sasa hivi ndio William Ruto ameanza kujikarambua, ameanza kuleta tractors zinakuaruza karuza barabara, akiwapea wananchi 500, 1000, 500, 1000. Wananchi wanaona kwamba hii miradi ambayo ameweza kuileta sasa hivi Olkalou ni mitego ya kutaka kura zao. Sijui wazo lako ni lipi? Mwenyezi Mungu awabariki, endelea kusubscribe, endelea kusambaza kanda zetu. Asante sana kwa support yenu.